9 mwezi huu wa 3 2019 tumetembelewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Tumeanza nao kwenye kikao cha pamoja, wamepata fursa ya sisi kuwapa maelezo juu ya mradi huu ambao ni ujenzi wa makao makuu ya uhamiaji Tanzania. Lakini pia tulipata fursa kupitia mshauri mwelekezi kuwaonyesha baadhi ya michoro na majengo namna yatakavyokuwa, na pia kuwapa taarifa namna ambavyo udongo huu ambapo majengo yatakuwa ulivyofanywa uchunguzi kitaalamu. Lakini baadaye tumepata fursa ya kuja site na hapa site mkandarasi ambaye ni Suma JKT tayari kimsingi ameisha kabidhiwa site, wameishaanza maandalizi ya awali ya kusafisha site, wanaanza kujenga ofisi, wanaweka choo ili kuonyesha sasa kwamba mradi huu unaanza. Lakini nataka niseme bayana kwamba kuna wakandarasi ambao tumekuwa tukiwapa miradi hii Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wako ambao tumewapa kutujengea ofisi za mkoa Lindi na Mtwara za uhamiaji, lakini wamekuwa pia wakisuasua pasipo sababu za msingi. Lakini pia tumekuwa na mkandarasi mwingine ambaye ni taasisi ya serikali TBA, ambaye naye alipata mradi ule wa kutujengea nyumba za makazi za askari wa jeshi la magereza pale Ukonga, Dar es Salaam. Lakini tumeshuhudia pia kandarasi hizo haziendi vizuri. Sasa niseme Kamishna Jenerali wa Immigration, pamoja na kwamba kazi hizi zinafanywa na mshauri mwelekezi, yupo mkandarasi Suma JKT, lakini wewe ndiye mteja, wewe ndiye mwenye jengo hili, usicheze mbali. Wataalamu tulionao kule wahakikishe mara kwa mara wanakuja maeneo haya. Na wewe katibu mkuu, hakikisha kuna mtu maalum pale wizarani ambaye naye anapita kwenye huu mradi na kutupa taarifa za mara kwa mara ili tuone kama kuna matatizo, wizara iweze kuingilia kati. Na nimeona hapa anayesimamia maeneo haya Balele, wewe ndio unasimamia maeneo haya Mabere, unasimamia eneo hili Suma JKT.
Mabele. Ndio sir. Ndio sir. Ndio sir.
Tumeshuhudia pale Ukonga Mheshimiwa Rais amekabidhi ule mradi Suma JKT, na ninyi ndio mko kwenye mradi huu na mmethibitisha mbele ya rais kwamba nyinyi jeshi hamshindwi kitu.
Yes sir. Ndio afande. Ndio sir. Ni kweli afande.
Sasa tunataka tuwaone pia hapa namna ambavyo hamshindwi. Na mimi nimesema bayana, sitakuwa tayari kumsubiri Mheshimiwa Rais aje kwenye miradi hii ndiye aone matatizo hayo yapo.
Ndio sir.
Mimi mwenyewe nitakuwa hata kama hizi fedha bado hatujakabidhiwa rasmi sisi wizarani au immigration, ziko Wizara ya Fedha na Mipango, lakini hatutakuwa tayari kuona mradi hauendi kwa kisingizio chochote kile.
Ndio sir. Ndio sir. Ndio afande.
Mtanishuhudia mimi ndio naanza kuwafukuza site hapa kabla ya mambo mengine yote.
Yes sir.
Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano pale mtakapokwama.
Ndio.
Tutakuwa tayari, na kwa sababu hapa ni pua na mdomo jirani, mara kwa mara tutakuwa tunakuja tunachungulia, kuna tatizo lolote mseme.
Ndio sir. Yes sir. Ndio sir.
Kwa hiyo mradi huu utatusaidia sana kwa sababu uhamiaji ndicho kioo cha mgeni yeyote anayetoka nje anaingia nchi ya Tanzania, makao makuu ya nchi Dodoma, anatakiwa akifika hapa aone jengo zuri, jengo la kisasa, jengo ambalo linatamanisha macho.
Ndio. Ndio.
Ikiwezekana huyo mgeni akija asirudi tena, kwa sababu anaona jengo kama hilo hata kwao hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka immigration tuwe na jengo la mfano, msiripue kawa jengo la hovyo hovyo, wakati Mheshimiwa Rais ametusaidia fedha ambazo ziko nje ya budget, ni fedha nyingi.
Natekelezwa afande. Ndio.
Kwa hiyo tuone hizi fedha zinavyotumika. Maeneo haya ya Dodoma, hii kanda ya kati, Ni maeneo ambayo kimigration tunahitaji kuona makao makuu ikiwa hapa, itakuwa na uwezo wa kulinki na immigration kwenye mikoa mingine kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tufanye kazi. Katibu mkuu, kuna lolote?
Yeah. Mimi sina lolote zaidi ya kusema kwamba tumefanya vizuri kikao na kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, na sasa tumefika kwenye site ambapo jengo la ofisi ya makao makuu ya uhamiaji litakuwa, na mkandarasi yuko tayari na mshauri elekezi ameshafanya kazi yake ya awali, na sasa nafikiri tunaanza moja kwa moja katika kuanza kutekeleza mradi huu, na naamini kabisa huu mradi utaenda vizuri na kila mmoja atawajibika ipasavyo kwa sehemu yake. Kama wizara na sisi tuna sehemu yetu ya kuweza kuwajibika, lakini na idara ya uhamiaji na yenyewe na sehemu yake ya kuweza kuwajibika, na mkandarasi kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri, naamini na yeye atajipanga vizuri na kutekeleza wajibu wake sawa sawa. Mshauri elekezi ndio mtu wetu wa kusaidia sisi kama client, ndio wa kuweza kutuguide sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo naamini tutakwenda vizuri Mheshimiwa Waziri. Asante.
Kamishna Jenerali wa Immigration, huu mradi ni kwa ajili yako, unasemaje sasa?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kama jinsi ambavyo umetangulia kutoa maelekezo, uhamiaji nikiwa nawaongoza wenzangu tuko timamu na tutasimamia mradi huu ambao leo hii kama tulivyokuwa pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, na kama tulivyoona kwamba mkandarasi ameshaingia sasa hivi kwenye site, tutajitahidi, tutasimamia na yale yote yanatupasa na kuhakikisha kwamba kama tulivyoona tuweze kufikia lengo letu, jengo la mfano la ghorofa 8 na ikiwa na ghorofa moja kwenda chini, jumla ikiwa na floor 9. Kwa hiyo tutasimamia kwa nguvu zote ili kuweza kufikisha zile ndoto zetu na kama maagizo ya Mheshimiwa Rais alivyokuwa ameyatoa.